Waliopewa msamaha na Mheshimiwa Rais wakiwa wafungwa wa gereza la Mkuza kuuawa kwa kujaribu kuiba. Tukio linaeleza kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu 2021 majira ya alfajiri, saa 12 alfajiri, watu wawili, Ramadhani Muhammad maarufu kama Seven, wakati mwingine wanamuita Ali, huyu ana miaka 28 na mkazi wa kwa Matias Kibaha, na mtu mmoja anaitwa Idi Amisi maarufu kama Chuga, miaka 30, ni Mzaramo, ni mkazi wa mtaa wa Jamaica kwa Matias. Hawa watu awali walikuwa ni wafungwa wa kesi za jinai 273 ya mwaka 2020 na kesi ya jinai 260 mwaka 2020, na walikuwa wanapata msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu tarehe 12 mwezi wa 4 2020 walipokuwa wakitumikia kifungu chao cha adhabu za makosa niliyoyataja ya makosa hayo katika gereza la Mkuza. Kwa hiyo baada ya kusamehewa wakaona ni vyema tena warudie kufanya uhalifu. Wakafanya uhalifu na safari wakutana na wananchi wenye hasira, wakawapiga mawe, marungu na hatimaye jeshi la polisi limeenda kuwachukua na kutoa kupeleka hospitali ya Tumbi ambako walifariki.